Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Kuna maswali mengi tu hapa. Awor, kuna huyu anauliza ni njia gani nzuri ya kutoa body fat percentage ku maintain a healthy body? Utamjibu tukirudi. Huyu mwingine anasema kupunguza tumbo la uzazi nyumbani naweza kufanya nini? Coach Brian, hiyo iko kwako. Alafu naweza pata wapi daktari wa kutoa mafuta kwa tumbo? Namuuliza daktari, mimi nikishafanya mazoezi huwa mwili wa faganzi. Unajua kufaganzi, Brian? Unakuwa numb.
Oh.
Hiyo inaletwa na nini? Utamjibu baadaye, lakini kwa sasa kama kawaida yetu ya Jukwaa la Afya tunashirikiana na wenzetu nyanjani. Kwa hivyo hivi sasa nampisha Crispin Otieno aweze kufungua jukwaa hilo, alafu twende kwa Boniface Barasa na Julius Joho kule Taita Taveta, kisha turudi hapa ndani ya studio ili tuweze kuonyeshwa baadhi ya mazoezi ambayo tunaweza kuyafanya baada ya Nelly kumalizia awamu yake ya kutoa mafuta kwenye tumbo. Kwako Crispin.
Na Mwanahamisi, hapa nipo katika hospitali moja katika kaunti hii ya Kisii, eneo la Kitutu Chache Kusini, mahali ambapo panajulikana kama Mosocho. Na hapa tuko na wale ambao ni wataalamu, maafisa ama afisa kutoa huduma ya afya katika eneo hili waweze kutuelezea tu. Kuna wale ambao mara nyingi huwa hawajimudu kuenda ama kufanya gym. Wanasema kwamba wengine wanapotafuta huduma za matibabu katika maeneo kama haya huwa wanapewa tu nafasi maalum ili waweze tu kuelekezwa kile ambacho wanapaswa kufanya ili kukabiliana na uzito wao. Tuambie unaitwa nani, kisha tuambie wale ambao huwa mara nyingi wanafika hapa wanapaswa kufanya nini ili waweze kumudu uzito wao.
Asante sana. Mimi ni Daktari Calvin Lizanga, Mount Olives Medical Center, Kisii County. Wagonjwa huwa wanakuja hapa na shida ya obesity, tunaita obesity kwa Kiswahili tunaita feta. So waliojaa nene nene wanakujanga hapa, huwa tunawaona na tunawaadvise venye inafaa wafanye. Tunajua kwamba mambo na obesity, huwezi sema mtu kwamba ako na obesity before uangalie vipimo fulani. So tunafanyanga what we call BMI, na BMI inamaanisha kwamba body mass index. Alafu body mass index inaangaliwa kwa, iko classified mara nne. Kuna the undernourished, ambapo ukiangalia body mass index ambayo ina calculatiwa as per kg, the body weight against the height. For example, kama mtu ako kilo 95 kgs, utapata ako 95 kgs and ako na height ya 176 centimeters. For example, kwa mfano unaweka 90 kgs out of 1.75 meter square. So ukidivide 90 kgs na una hiyo 175 meter square inakuwa divided by 3.6, unapata kuna 26.6 kgs. So kama kuna 26.6 kilograms per meter square, huyu ako na obesity. Na pia kuna normal ranges za BMI, body mass index. Kuna mtu ambaye ako less than 18 kilograms per meter square, tunasema kwamba ako undernourished.
Alafu sasa kwa wale ambao wanafika hapa sasa, wanapofika hapa wakiwa na hali kama hiyo, wanapaswa kufanya nini, kukula vyakula aina gani, ikizingatiwa kwamba ni wale ambao labda waweze kujimudu kuelekea kule hospitali ama mahali pa kufanya mazoezi?
Yes. Yes. Unapata kwamba watu wengi kama hawa wakikuja mahali kama hapa, tukishapata kwamba body mass index yao iko more than 30 kilograms per meter square, tunaweka on what we call nutrition status na nutrition standards, ambapo most of the times tunawajaribu tunawaeleza kwamba inafaa wa avoid what we call caloric meals. Unajua kwamba hizi calories ndizo zinafanya body weight inakuwa mingi sana. So wakati mtu ana cut calories, calories hapa ni tuna vitu kama processed meals, fast foods. So hizo lazima mtu avoid at least ndio ndiposa kilo zifanye zipande. Pia mtu kama huyo pia inafaa anapunguza vitu kama mawazo. So unapata kwamba a lot of depression and stress. Stress ina cause what we call increased cortisol hormones. So wakati increased cortisol hormones inakuja, unapata mtu ana increase weight. So lazima tuangalie mambo na weight pia, tuna govern about weight also.
Asante sana.
Yes.
Naam. Kwa sekunde chache tu, huyu ni mmoja ambao wa vijana ambao tayari wanazidi kufanya zoezi.
Yeah.
Labda unafanya zoezi aina gani kukimu kama ama kujimudu bodi yako?
Nafanya mazoezi kama kutembea kwa siku, naweza tembea kama kilomita 3.
Na imekusaidia kivipi tangu uanze kutembea?
Mwanzo wakati nilikuja hapa nilikuwa na kgs 90, lakini saizi nikipima niko na kgs 72. Sasa nimepata kgs imepungua, na tena nilipata mawaidha niache kukula chakula kama chips, hizo processed meals, nikule hizo cassava ili nisaidie kupunguza mwili.
Naam, shukrani sana. Asante sana. Naam, Mwanamisi, ulivyosikia hapo, ni baadhi tu ya wale ambao tunazungumza nao katika eneo hili kuhusiana na mada yetu kuu siku ya leo. Kuna wale pia ambao walikuwa wanatuuliza hapo pembeni kuhusiana na iwapo kando na ile kuna wale ambao wanapaswa kuacha ama wanaambiwa kwamba waache kutumia sukari na badala yake watumie ama honey. Wanataka kujua iwapo kwamba honey inaweza kuwa replaced na sukari. Kwa hivyo tutakuwa tukipata majibu kutoka kwa wale ambao ni wataalamu walioko hapo studio, lakini kwa sasa wacha tuende katika kaunti ya Voi, kaunti ya Taita Taveta aliko mwenzangu Julius Joe, tuweze kusikia wakazi wa Taita Taveta wanazungumziaje kuhusiana na mada yetu kuu siku ya leo.
Katika mada yetu tunapoangazia suala zima la kupunguza mafuta mwilini, mojawapo ya mbinu ambazo zinatumika ni kufanya mazoezi, hasa ikizingatiwa kwamba kunazo matatizo ambayo yanaandamana na suala zima la mafuta mwilini. Lakini hata hivyo, tutakuwa tunajiunga na mtaalamu wa kituo hiki hapa mjini Voi aweze kutueleza, je, haya mazoezi yanayo umuhimu wa kuhakikisha kwamba mafuta yanapungua mwilini.
Lakini zaidi ni kutokana na vile vyakula tunavyovitumia kwa kila kuchao, ndio huzidisha hali ya kuongeza mafuta mwilini ukiwa mtu anatumia chakula na hafanyi mazoezi. Wito wangu ni kuambia wananchi kwamba njia ya kuishi vizuri ni kufanya mazoezi na kula lishe bora, ukizingatia masharti yale ambayo yanaandamana na kula lishe bora.
Sisi tunahimiza sana watu, manake wanafanya mazoezi labda hawajapata watu wa kuwapatia mwongozo wa kufanya mazoezi vile anavyostahili. Kwa mfano tumeona wengine wameamua wanafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma peke yake, na wengine wamejitengenezea hata zile vifaa vyao vya nyumbani ambaye havijapimwa. Uzani huu ni mkubwa, ni mzito kuliko huu. Tumeona wengine wakitembea hata mabega mengine yamelala ubavu. Ndiposa tunasema mazoezi yako na mwongozo.
Ndiyo kauli za mtaalamu huyu wa mazoezi hapa mjini Voi, hapa akisema mwananchi sawa na Mwanahamisi ukiwa pale studio, kuna umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuona kwamba mafuta yanapungua kwa kiasi kikubwa katika mwili wako. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Dkt. Mwanahamisi Amadi, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kuliweka swala hili kwenye mizani na kulidadavua kiwazi. Tunao baadhi ya wataalamu wa afya katika kaunti hii pamoja na wakazi kuweza kufahamu, je, wanatumia mbinu zipi kupunguza mafuta mwilini. Tunasema na mkazi huyu, jitambulishe na tuambie binafsi, unatumia mbinu gani kupunguza mafuta mwilini?
Okay, kwa majina naitwa Joseph Sang. Binafsi mi natumia mazoezi, kukimbia, kucheza mpira na pia sikuli mafuta mingi ama hii junk food, ni hayo tu. Yes.
Dada, unatumia mbinu gani?
Kwa majina naitwa Helen Kendi, mkaaji wa Maralal. Mimi natembea asubuhi kama zoezi na pia kunywa maji ya ndimu asubuhi. Yeah.
Asante. Wacha tumalizie na mtaalamu wa afya huyu hapa, tutasongea hapa. Umewasikiza wananchi hawa, wao wanasema wanatumia mazoezi, wengine kukimbia, baadhi wanasema kwamba wanatumia ndimu. Je, hiyo inasaidia kupunguza mafuta mwilini?
Inasaidia haswa, nimesikia sana akisema anatumia ndimu, pia inasaidia, lakini haswa mtu anafaa nimesikia akisema pia huwa anatembea, physical activity ni muhimu, pia protein rich diet Ambayo ina increase satiety kwa mwili. Pia high fiber diet, haswa akisema ndimu tunaweza include kwa matunda. So matunda, mboga za kienyeji, pia hiyo physical activity zinasaidia kupunguza mafuta mwilini. Pia nimesikia akisema ana reduce sugary drinks, sugary foods, processed foods. Hizo anafaa kuavoid if anataka kupunguza kimwili mafuta.
Hapa tupo kwa wafugaji. Yes. Na wafugaji tutasema kwamba vyakula vyao wao wanakula sana nyama, maziwa. Ni vigumu sana kumpata mfugaji ambaye hali nyama na hatumii maziwa. Watu kama hawa wapate pengine wengine wana uzani kupita kiasi, wanaweza wakapunguza vipi mafuta pasi kuacha nyama na pasi kuacha maziwa?
Wanaweza include physical activity kama hizo kuplay mpira, kuwalk daily, na pia wale wanaweza kuruka kamba haswa wenye hawataki kutembea.
Tumeona baadhi ya watu wanatoka kazini jioni wanakwenda gym, atakwambia yeye anakwenda gym, na anapokwenda gym malengo yake ni kwamba apunguze uzani na kupunguza mafuta, lakini mwisho wa siku unapata kwamba ni ameongeza uzani zaidi. Shida huwa nini?
Shida ya wengi huwa akishatoka gym, okay, wana hydrate vizuri, anafaa kuwe amehydrate vizuri na pia asikule excess meals cause kenye ame lose anafaa kwanza atulie and then a control portions. So wengi wana gain weight juu hawa control portions zao. Yes.
Naam, asante sana Mwanahamisi Abadi. Wakenya nataraji kwamba wameweza kujifunza mawili matatu kutoka kwa mtaalamu huyo wa afya na wakazi wa hapa wanapoweka wazi kwamba wao wanatumia mbinu gani kupunguza mafuta mwilini, na kwa wale ambao wanakwenda gym wakitaraji kwamba wanapunguza uzani na mafuta mwilini, lakini mwisho wa siku inawachongea na wanakuwa wanaongeza zaidi, ni kwamba waweze kudhibiti kiwango cha chakula wanachotumia. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana Boniface Barasa, mwanahabari wetu Crispin Otieno na Julius Joho kwa kuweza kuchangia mada kutoka maeneo ambako mumechangia. Kwa hivi sasa tunarudi hapa ndani ya studio, maanake tuko katika dakika za lala salama. Kwa hivyo nitakupatia fursa pengine Neli ya kumalizia. Ulikuwa umetueleza kwamba awamu ya mwisho baada ya kutumia hiyo mashini kuyeyusha mafuta tunakwenda kuweka hivyo vidude. Kazi yake ni nini?
Inasaidia kutone mwili na kustimulate nerves. Kama mtu ako na shida ya nerves, inaamsha.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa baada ya hapa pengine mtu anaweza kuona matokeo baada ya muda gani?
Once tufanye universal the first session, hiyo una lose inches immediately. Lakini hizi kuyeyua mafuta it take time juu mafuta yenye uko nayo it wasn't just a one day thing. Haukukula siku moja ukakuwa mnene. Imekuchukua muda ndio ukuwe the person that you are now. Yes.
Na mtu Naam.
But at least within okay, kufanya hizi vitu zote within the first week hii tumbo ya juu itakuwa imeisha kabisa. Kabisa kabisa ya juu. The down tummy it takes time, lakini I can guarantee you the first 2 weeks una lose a kilo every day, every day. Though the first week you do very well, but by the second week kuna time yenye inafika mwili inaenda plateau. As in you're not losing kilos, but inch wise you're still getting smaller.
Na kuna pengine chochote mtu atafanya kando na hichi ama aendelee kula tu vile anavyokula?
Lazima uangalie venye unakula. We reduce, okay, na kuweka kwa diet like the first 2 weeks. You have to eat because you need energy, but now we cut down on the carbs. Alafu naambia mtu akunywe maji, juu watu wengi hawakunywangi maji. Mtu anakwambia hapana, mi ukunywa pombe, si pombe ni maji honestly. Nikikwambia ukunywe maji ni maji, usiniambie ati nakunywa chai. There is a difference between maji. Kwanza tangu tukuze hiyo glass yako, you are still having it.
Nimeongeza nina chupa yangu hapa chini.
Haya. Sawa basi. Vita zimeisha. Vita zimeisha. So unakunywa maji at least like 8 glasses in a day. Si ukunywe yote mara moja.
8 glasses.
Yes.
Huh?
Si ni hivyo? At least
Ama inategemea na mwili wa mtu.
bas vizuri the 8 glasses. Juu sasa ukienda kwa choo unaona makojo yako it's yellow. Simply because
Sasa tuseme asubuhi 2, mchana baada ya snacks 2, saa 6 2.
unajua ukinywa maji, ukikunywa maji sana utakuwa hunger is in your mind. Ukifikiria uko na njaa, it's just all in mind. If you think that you're hungry, you'll be hungry.
Okay.
Lakini venye unakunywa maji hautahisi njaa.
Sasa unakaa kama unakunywa maji, unakunywa maji.
Okay. Sawa sawa, asante sana. Na kuna wengine pia walikuwa wanauliza watakupata wapi, kabla uondoke utawaeleza, lakini hivi sasa nafikiri Coach Brian alikuwa ameniambia yuko na timu yake ambayo watatusaidia hapa kutuonyesha ni vipi ambavyo tunaweza. Wakijitayarisha, kuna maswali hapa. Huwa anasema nataka kupatana na huyo mwenye mashine, anapatikana wapi? Okay. Huwa anasema mimi nataka kuwa na misuli, nifanye nini ndio niwe na misuli? Utamjibu Coach Brian. Nadhani timu yako iweze kuingia ndani kwa hivi sasa. Regan Otieno anasema mimi ni mtu wa sports. Eh? Mimi ni mtu wa sports. Nilipata injury ya magoti. It has taken me almost 2.5 months. Nimejaribu kuwakia kufanyia kazi magoti but sioni change. Naweza pata help namna gani? Coach Brian, naomba unisikilize katika haya maswali maanake utakuwa ukiendelea kunijibu. Huwa anasema mimi nina tumbo nene, nitafanyaje? Niko Maseno. Alafu mwenye sema mimi nilikuwa nasema nifanye exercise nilikuwa nafanya exercise lakini sipungui, nifanye nini ndio niweze kupungua? Kwa hivyo nadhani hayo yote tunaweza kuyazungumzia huku ukiendelea. Tuanze kwa yule ambaye anasema anafanya mazoezi lakini hapungui, utamshauri vipi?
Nitamshauri aendelee na mazoezi ya kwanza because studies zimeonyesha kuwa ukiendelea tu na mazoezi peke yake utaishi maisha marefu kuliko wale watu wafanyi mazoezi hata kama unakula vibaya. Sio, ni kitu ya kwanza, already ako mbele. Lakini kama anataka kupunguza weight, anafaa angalie chenye anakula. Muagiza watu wasikule sana kwa siku. Kwa sababu ukikula tuseme mara kama 3, 4, 5, utapata ni rahisi sana kukula calories excess. So ukipunguza ile mara unakula kwa siku, itakuwa rahisi ku regulate zile calories zenye unakula. So ukikula mara 2 kwa siku, ikienda sana mara 3, hii itakuwa sawa.
Sawa sawa, niko na miaka 17, niko form 4 lakini niko na kilo 78.5. Sijui nitafanya nini niweze kupungua, nisaidie. Alafu anasema hujambo, nawaona mie nimekuwa nikifanya mazoezi zaidi ya miezi 5 lakini sioni upungufu wowote. Nadhani kuwajibu, tuonyeshe hayo mazoezi ambayo unasema kwamba tuzidi kufanya mazoezi kwa yule ambaye amekuwa akifanya, alafu tuje kwa yule ambaye atataka kuanza leo kufanya mazoezi ili asiwe akafika katikati akachoka akasema mazoezi ni magumu. Tuanze na beginner, alafu kwa yule ambaye atakuwa anaendelea afanye mazoezi ya aina gani ambayo yatamsaidia kupunguza mafuta mwilini.
Haya, kabla tuanze na zoezi, vitu mbili muhimu sana. Ya kwanza kwa mazoezi ni variety. Usifanye zoezi the same kila siku, badilisha mazoezi ndio ukuwe na hiyo moyo ya kuendelea. Ya pili ni kusonga mbele ama ile tunaita progression. Unafanya leo ukifanya 10, kesho unafanya 15. Sawa?
Okay.
Hizo mbili.
Sasa kwa yule ambaye anaanza sasa.
Kwa ule anaanza, naweza mwagiza aanze na stretches zile tunaita dynamic stretching because hizo zinasaidia flexibility na bado muscles kidogo. So tunaweza anza na side bends. So unaenda hivi juu kabisa, unasikia hapa. So ukistretch ni muhimu ujue ni misuli gani una stretch. Hapa tuna stretch hii tunaita oblique muscles ama side abs.
Joyce, unaweza kuungana nao pia, naona uko tayari tayari.
Twende.
Mimi ningeungana nao lakini mguu hauko vizuri leo.
Nafasi ni
Haya, tuendelee. Hii hata unaweza angalia ukiwa kwa ofisi, ufanye tu hizi stretches tu mdogo mdogo. So ukisimama unafanya kama 10 alafu unaenda shughuli zako. So unafanya kama hiyo. Haya. Tukimaliza hapo tuna stretch miguu. Na hizi ndio stretch unafaa uanze nazo, si zile za kushikilia hivi because hizo si mzuri kama blood haijaanza kuflow kwa mwili. So unaanza na dynamic. Chini kabisa. Haya, hapa nyuma yangu niko na rafiki yangu anaitwa Vincent. Side ya kushoto, side ya kulia niko na Mari rafiki yangu pia. Tuende hivyo.
Marion pengine amefanya mazoezi haya kwa muda gani sasa?
Miaka 3 nasikia anasema.
Miaka 3, wow.
Mwili inaonyesha.
Haya, hivyo chini. So hii ni ya mgongo na miguu.
Hizi tunaita hamstrings. Kama unakaa chini sana, unaanza na hiyo. Sa hapa tuna advance kidogo, ni challenging but si ngumu sana. Wide, kunja hii magoti, shika hapa. Hivyo. Tuende ukiangalia mbele, usiweke kichwa chini sana. Aha, hivyo. So kama ule mtu anasema ako 17 years, naweza sema kwanza aingie sports. Cheze sports na inue weights. Mimi nilianza nikiwa 16 years.
Wow.
So almost the same age. Tuende. Shika. Haya, next bado ni hamstrings. Bend forward, back straight, bounce. Bounce hapo. Most importantly, mguu ikuwe straight, usikunje magoti. Hapo, juu chini. Haya. Ukimaliza warm up, kwa yule ana weight tunaanza na body weights.
Unasema hiyo ilikuwa ni warm up hiyo.
Yeah, hiyo ni warm up. Sasa rahisi sana. So hapa
Naona mpaka Timo cameraman wangu pia amechangamka.
haya, unakanyaga nyuma, unarudi. Nyuma, unarudi, hivyo tu. So kwa ule mtu ako na shida ya magoti anaweza anza na hizi.
Aha. Kama huyu jamaa ambaye amesema aliumia magoti.
Huyo kama haezi tembea, kama imeumia sana, anaweza sema afanye zile zoezi za kuketi.
Okay.
So mostly a focus upper body.
Okay.
Mikono, miguu, by the time anapona hakuwa anakaa bodybuilder juu. Ndio akipona sasa anashughulikia miguu. Tuende hii side ingine. Nyuma. So una step nyuma tu vile una feel comfortable. Ukistep kidogo haitakupea itakubenefit sana, lakini ukistep kabisa itakubenefit, but bado ita challenge magoti zaidi. Twende nyuma. Haya. Tusisahau mgongo, bend, mikono chini, then una spread. Alafu vile tulisema unafanya nini? Squeeze. Squeeze the back muscles. Squeeze mgongo, misuli. Squeeze. Hivyo. Squeeze. Twende. Haya, hii ni ingine. Sa wenye wanataka kulose mafuta, muhimu sana hii. Hii hata ukifanya tu 50 kila asubuhi itakusaidia sana.
Mafuta ya mwili wote ama ya sehemu fulani?
Mwili wote.
Okay.
Haya, tunaenda chini. Tunasimama. Hii ni burpees lakini ya beginners. Juu burpees ya ukweli lazima uruke. Twende hivyo chini na ukausha misuli za tumbo ukifanya hizi zoezi.
Kuna kitu watu husema coach kwamba ukiwa unafanya mazoezi pengine huo umevaa kitu cha kubana tumbo, ile inasaidia?
Haisaidii sana. Naweza sema fanya zoezi, amka.
Hiyo itakuwa ni kama umekaza tumbo vile unavyoendelea kufanya, lakini huo umevaa kitu kimekaza tumbo.
Hiyo hata ikusaidii because ukikaza tumbo unatumia misuli. Ukijifunga utumii misuli. Unaona tofauti? Ukiachilia sasa itaenda tu hivi.
Yeah.
So kaza misuli. Haya, kutoka hapo kando, kaza misuli za tumbo pia. Twende. So ukianza kama beginner, tuendelee. Unaanza na hizi.
Na, songea pale dada, naona wataka kulose. Songea kule. Manake umeambiwa uko overweight.
Kuja, kuja, kuja.
Pengine ukitoka hapa ukienda nyumbani utakuwa umejua zaidi, si?
Haya.
Nasema hivyo na mimi mwenyewe sijijui kama niko overweight.
Haya, mnaweza shika dumbbells. Mari, chukua hizo 2 kg. Utafanya tu, hata unaweza tumia water bottle tuonyeshe pia chupa ya maji.
Achukua hizo
Chukua hizo mbili, chukua hizo mbili.
zile mbili.
So kwa mwenye wenye hawana weights, chupa za maji tuseme
Lakini za kiasi gani?
1 liter. 1 liter ni ngumu kushika, so tuseme 500. But hizo kama uko serious, unaona ukianza ni sawa, but ukiendelea una invest pale umeweka pesa, jasho itatoka.
Sasa kama hiyo mpesa ngapi mfano?
Hii nilinunua set, but kama hizi ni I think 1500, 1500.
Hiyo unaweza jinyima lunch siku mbili, moja ama zote mbili.
Zote mbili hivyo zinauzwa pamoja.
Niletee zangu kesho.
So hivyo unaanza tu mdogo mdogo because pia kichwa yako inaanza kuona mi ni mtu wa zoezi. Kwa hivyo unaendelea kufanya.
Kweli?
Haya, ukishika hizi kuna vitu mingi sana unaweza fanya. Na ile hutaki kufanya kama we si bodybuilder ni ile kufanya tu misuli moja. Fanya mwili yote. Mwili yote ndio utasaidika kabisa. So tunaanza na deadlift mbele. Tuende bend forward kabisa. Kunja magoti kidogo tu. Mgongo straight. Ya muhimu kabisa mgongo ikuwe straight.
Nadhani unafanya visivyo.
Tuendelee, tuendelee. Mgani ni akuja hapa mbele nimuonyeshe.
Angalia coach naona anaeka magoti mbele.
Tuendelee, tuendelee. Kuja, kuja.
Ama hebu nenda mbele uone.
Fanya, fanya. Tuendelee, tuendelee. Haya, eka magoti place moja. Usiishinde hivi ukienda hivi. Ikae hapo, ikae hapo alafu uende.
Yes.
Shida yako sana ni mgongo. Eka mgongo hivi. Hivi. Toa kifua nje. Flexibility ni shida kidogo hiyo.
Itabidi azoee mfunze coach.
Hiyo tutashughulikia baadaye. Huwezi kuwa flexible saa hii. Haya. Sawa. So hii ni mzuri juu ni ya mgongo na miguu. Twende. Haya. Saa tutashughulikia kifua na mikono na shoulders. Shika hivi juu. So mimi natumia 7.5 kgs kila side. Twende. Haya, tupumue. Unaona saa zingine unapata mtu analemewa na zoezi sababu hapumui. Watu wana faint juu umekaza tu
Haya, wacha tuchukue break na wao wapumzike kidogo, tupate muktasari wa taarifa ambazo tunakuletea saa 7, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea.
hivyo.
Mtazamaji usiende mbali, tunarudi hivi punde.
Kwa wengi ambao wametafuta mbinu mbalimbali za kukabiliana na tatizo hili. Na hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tupo katika hospitali ya rufaa ya Nyamira ambapo tunaungana na mtaalamu wa lishe Sylvia Peter ili atueleze ni baadhi ya mbinu gani ambazo ameona wengi wakitumia ambazo hazifai, na je, angependekeza mbinu gani kupunguza uzani kwa njia inayofaa.
Kwa majina ni Sylvia Peter, ni mtaalamu wa lishe bora katika hospitali yetu ya Nyamira County Referral Hospital. Kwa kweli katika kaunti yetu ya Nyamira watu wengi wako na uzito mwingi. They are actually overweight, most of them. Ndio maana tukiangalia hivi ni kama lifestyle diseases imejaa sana. Katika kaunti yetu tuko na wagonjwa wengi wamekuja hapa, wengine wamelazwa kwa sababu ya sukari. Mara nyingi unapata kwamba sisi wanadamu wale ambao tunataka kupunguza uzito, tunataka kutafuta zile njia ambazo ni za haraka sana, na hizo zinaleta shida Ukianza kupunguza kilo mwilini haraka haraka, pia kuna side effects zinakuja kwa mwili. Utaweza poteza nutrients ama madini yale ambayo yanahitaji kukaa kwa mwili, vitamins and minerals. Pia ukipunguza haraka haraka utapata pia metabolism imeenda chini, na ikienda chini pia mwili itakuwa kwa stress. So tukiangazia kuangalia yale ambayo yatatusaidia tupunguze uzito mwilini ni kuangalia chakula yetu, pia exercise. Kwa chakula lazima tuzingatie kuangalia the carbohydrates intake, pia the proteins and the vitamins and the minerals. Hizo zote lazima siwe in a balance state, lazima balance. Sikibalance utapata madini hayatapungua mwilini. Wacha tutumie the calorie intake yetu ya carbohydrate ikuwe ni moderate. Alafu tukule mboga mingi na pia tupate vitamins kutoka kwa matunda, hasa pia kutoka kwa mboga. Pia proteins tupunguze, tusikule mingi mingi sana. Tungependelea kwamba kama unataka kupunguza uzito, unakuja unaona dietitian or nutritionist. Kuna hesabu tuna calculate kwanza, tunaangalia uzito wako uko wapi. Kama uko overweight ama umeenda kwa obese class 1 or 2 ama severe ama uko underweight.
Nama huyo ni mtaalamu wa lishe katika hospitali hii ya rufaa ya Nyamira, Sylvia Peter, akisema kwamba wengi wameonekana wakitumia mbinu zisizofaa ili kuweza kupunguza uzani, akiomba kwamba wale wanaotaka kupunguza uzani waweze kumtembelea daktari ambaye ataangalia uzani wao na vilevile kuwapa ushauri kuhusiana na njia ipi inafaa kufuatiliwa. Kiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.